Tunaposema neno la Mungu
When we say the word of God,
tunazungumzia nguvu ambayo iko juu ya nguvu zote.
we are talking about the power that is over all other powers.
Tunaposema neno la Mungu
When we say the word of God,
tunazungumzia nguvu ambayo
we talk about the power that is above all powers.
iko juu ya nguvu zote. Maandiko yanasema
As the scriptures are saying,
neno la Mungu li hai,
the word of God is alive.
tena lina nguvu
And again, it is powerful.
na ni kali kuliko upanga unaokata kuwili,
It's sharp more than edged sword.
na linachoma
And it's burning,
hata kugawanya nafsi, mifupa na mafuta yaliyo ndani yake.
even to separate souls and the oil that is in it.
Neno la Mungu.
The word of God.
Soma.
Waebrania 4 kuanzia mstari wa 12.
Hebrews 4 from verse 12.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili,
Unaokata kuwili,
tena la choma
tena linachoma
hata kuzigawanya nafsi na roho
kugawanya nafsi na roho
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
na viungo na mafuta yaliyo ndani yake.
tena li jepesi
Ni jepesi sana.
kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Hakuna kiumbe
There is no creature that is hidden in the sight of him.
kilichojificha mbele ya neno la Mungu. Soma kwa Kiswahili, malizia. Ni jepesi.
Ni tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Tunaweza tukasema lina speed.
Tena
Tena
li jepesi
ni jepesi sana kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo,
Endelea.
wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele yake.
Wala hakuna kiumbe, sio mtu, kiumbe
Yes.
Not a person, but creature
kisichokuwa wazi mbele za neno la Mungu.
Mbele zake. Yes.
that is not open.
Sema amen. Hebu sema hakuna kiumbe kisichokuwa wazi, kiwe cha rohoni au cha mwilini, yawe ni majini au mapepo au chochote, kiko wazi.
There is no creature that is not open, whether in spirit or of the flesh, whether they are demons or spirits or anything. It is open.
Saa hii ninapoongea, kila kiumbe kilichohusika kuchezea maisha yako kiko wazi kabisa.
As I speak now, every creature that was concerned to play with your life, it is naked.
Amen.
Awe ni mtu, iwe ni roho, iwe ni mnyama, ninapoongea neno hakuna kinachojificha, vyote vinakuwa wazi.
Whether it's a person, whether it's a spirit, whether it's an animal, as I speak the word, there is nothing that is hidden. Everything is open and naked.
Na kwa sababu viko wazi, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
And because they are naked, today you'll be delivered in the name of Jesus
Amen.
Na kwa sababu viko wazi, leo unawekwa huru in Jesus name.
Christ. And because they are open, today you'll be set free in the name of Jesus Christ.
Amen.